Mwenyekiti, nikushukuru sana na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia kidogo hotuba hizi mbili ambazo ziko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda mdogo, naomba moja kwa moja nianze na swala la upungufu mkubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, la watumishi, na hasa kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli kati ya kitu ambacho sasa hivi kinadumaza elimu pamoja na ongezeko kubwa la watoto katika mashule yetu ni swala la upungufu wa walimu kwenye mashule yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati enrollment inaongezeka, wakati madarasa yanaongezeka, wakati shule zinaongezeka, walimu hawaongezeki kwa spidi ile ile. Wilaya yetu ya Kaliua, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tumefungua shule 4 za sekondari. 4. Mwaka huu tumefungua vituo zahanati 4. Mwaka huu tumefungua primary school mikondo 6. Walimu wanahamishwa kutoka kwenye maeneo yenye mapungufu wanapelekwa kwenye shule mpya. Kwa hiyo kwenye tatizo unatoa tena tatizo lingine, una create gap pale, unakwenda kwenye shule nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka watoto wetu wapate elimu nzuri, ni lazima tuhakikishe kwamba ongezeko la watoto linakwenda sambamba na ongezeko la walimu. Ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo shule moja inakuwa ina madarasa 7, inakuwa na walimu 9. Wanagawanaje haya masomo waweze kufundishwa? Lakini zahanati inakuwa na watumishi 3 4. Wakati mwingine maeneo mengine mpaka watumishi wawili. Mmoja akiugua au kama ni mtu na mke wake wameugua au wamesafiri, zahanati haifanyi kazi. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, lazima tuwe na mpango mkakati kabisa kwa makusudi ya dhati kuongeza watumishi na hasa kada hizi mbili, elimu na afya. Ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kina mama wengine nilisema tena hapa wanajifungulia kwenye zahanati, hakuna wahudumu na mhudumu huyu anachoka, yeye na binadamu, anatumia damu, atumii maji. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, swala mapungufu ya kada hizi mbili ni muhimu mno. Tunajua mwaka jana wilaya yetu imepata watumishi 16. Ni wachache sana sana kwenye kada ya afya kwa sababu wameenda kuongezwa kwenye zahanati, walikuwa na wawili akaongezwa mmoja. Kwa hiyo bado tatizo liko pale pale. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi bado tunaendelea kuongeza kujenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, tunaongeza shule, tunaongeza madarasa, lakini tatizo la walimu, mapungufu ya walimu ni kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la walimu wa science. Hivi kwa kweli sasa hivi sijui ni pasenti ngapi, sifai utafiti wa kutosha, lakini shule nyingi tumejenga maabara na ni agizo la serikali, maabara zile hazitumiki, hakuna walimu wa science. Tunakwendaje kwenye uchumi wa viwanda wakati hatuna walimu wa science, hatuna walimu wa biology, walimu wa physics, wa chemistry? Haiwezekani tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda wakati hatupeleki walimu wa science kwenye mashule yetu. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuchika, ni swala la msingi sana. Tunapoenda kwenye uchumi wakati uchumi wa viwanda, swala la wataaluma wa science ni muhimu kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, mwaka juzi 2017 2018 serikali ilipendekeza shule moja katika kila wilaya kupokea watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana watoto walemavu wenye mahitaji yote, walemavu wa viungo, viziwi, wote wamepokelewa pale. Lakini cha la ajabu, shule zile miundombinu ile sio rafiki kwa watoto wale. Wamepelekwa pale wanapata mazingira magumu sana, hawapati elimu kama watoto wenzao, hawajapelekewa vifaa vya kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nipe mfano mmoja. Sisi Kaliua, shule iliyopendekezwa ni Kaliua Primary School, ina watoto 2295, shule moja 2295. Wale watoto wanatumia kaofisi kadogo tu kalikokuwa kakata hapo pembeni. Kwa hiyo ni tatizo. Sasa kama lengo ilikuwa ni kuwasaidia, maana kilio chetu hapa bungeni ilikuwa ni kwamba watoto wale wamesahaulika, wako majumbani, lakini ni Watanzania, wanahitaji elimu kama wengine. Serikali ikaamua kuwasaidia kwa kuwa hatuna shule maalum nyingi kwenye mikoa yetu, watenge shule moja. Akili yangu ilikuwa ni kwamba serikali ingepeleka nguvu kubwa kwenye shule, jenga miundombinu, weka walimu, weka vifaa, wale watoto wapate elimu ndani ya maeneo yao. Lakini leo kwa kweli kilichofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo lilikuwa jema, lakini kuacha katika mazingira yale hatuwatendei haki. Na hiyo basi serikali ihakikishe lengo lake lilokuwa la kuweka zile shule kuzitenga litimie kwa kuweka miundombinu ya kutosha, miundombinu rafiki. Watoto wanatambaa chini kule kwenye yale mashule, wanashare vyoo na wale watoto wengine, na wenyewe ni walemavu. Sio haki kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Watoto wale ambao wengine wale walikuwa viziwi wamekaa pale mpaka mwisho wameondoka, hakuna mwalimu wa kuwasaidia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwatendee watoto hawa haki. Hawakupenda kuzaliwa walemavu, ni Watanzania wenzetu, wana haki sawa kama watoto wengine ambao wamezaliwa bila kuwa na mapungufu yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine swala la TASAF. Nakumbuka TASAF 3 ambayo tunaenda nayo sasa hivi ya kunusuru kaya maskini ilianza mwaka 2013, maeneo mengine kama Kaliua 2014. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ulikuwa ni miaka 5 tulivyokuwa tumeelezwa. Na Mheshimiwa, pamoja na mapungufu kwamba wengi kwenye hivyo vijiji ambavyo wamepewa wachache, wengi pia hawapati, lakini tulitegemea baada ya miaka 5 waingie wapate tena vijiji ambavyo vilikosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hakuna majibu yote tunayopewa na serikali. Nimeuliza swala hili tangia Mheshimiwa Kairuki akiwa waziri, hatupati majibu. Ni lini wale vijiji ambavyo havijawahi kuingia kwenye TASAF wataingia kwenye TASAF? Inakuwa ni double standard. Kuna wazee ambao hawajiwezi kabisa, kuna walemavu hawajiwezi, wanaona kijiji jirani kuna msaada wanapata japo ni kidogo, yeye hapa alipo kijiji hicho hicho jirani hapo pembeni hapati chochote kwa miaka yote. Kwa nini serikali isione kwamba ni fursa kwa wote? Kama ni swala la kusaidia kaya maskini zipo kote, basi baada ya miaka 5 mradi huu uelekee kwenye vijiji vingine tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sasa tupate majibu kwenye Mheshimiwa Waziri anapokuja kesho kwamba mradi wa TASAF ambao ulikuwa umalizike waweze kupeleka na kwenye vijiji ambavyo vilikosa. Kaliua tulipata vijiji 36 tu. Tuna vijiji vingine Kaliua kwa maana ya jimbo la Kaliua 36 tu. Bado vijiji vingine 26 hawajapata. Kwa hiyo tunategemea kwamba wangeweza kupata kama wengine. Kwa kweli wanaumia, wazee wale wanasikitika kwa sababu wanaona kwamba serikali imewaona wenzao vijiji jirani, wao imewasahau. Na ukizingatia hapa kwamba hakuna mpango wote wa serikali kusaidia wazee popote, hata wale ambao wana nguvu ya kufanya kazi, hakuna mfuko maalum wa kuwasaidia. Kwa hiyo tunaomba TASAF ihakikishe kwamba imeangalia wale wengine ambao pia hawakuingia kwenye mfuko huu wa TASAF kwa awamu ile ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu lingine na la mwisho ni swala la lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la lishe ni muhimu sana. Swala la lishe, nilikuwa nasoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri. Swala la lishe hapa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu za mwaka 2016, 15, 16, watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu ni watoto 34%. Ni wengi kweli kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nilikuwa nategemea tupewe takwimu za up to date, tupewe takwimu za 2017 18, 2018 19, tujue current situation, udumavu kwa sasa hivi ni asilimia ngapi. Lakini hata kwa takwimu za miaka 3 iliyopita, asilimia 34 kwa watoto chini ya miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la lishe ni muhimu kuliko maelezo. Mtoto anapodumaa akiwa na chini ya miaka 5, anadumaa totally, kuanzia fikra zake, mawazo yake, uelewa wake, darasani afundishiki, ni tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia bajeti iliyotengwa na serikali bado ni kidogo sana. Haiwezekani. Tunatengeneza taifa la kesho. Hao ndio marais wajao, ndio mawaziri wajao, ndio wabunge wajao, wakurugenzi wajao, wanakuwa wakiwa na udumavu wa akili. Tunawapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka pia niseme kwamba swala la kuangalia swala la lishe sio kutoa matone ya damu, sio kutoa matone ya vitamin A na dawa za minyoo tu. Hapana. Swala la lishe ya chakula pia. Na bahati mbaya ukiangalia maeneo ambapo watu wamepata utapiamlo na udumavu wa akili kwa maeneo mengi, hasa utapiamlo ni maeneo mikoa ambayo wanalima vizuri sana, wanafuga vizuri sana. Leo mkoa wa Kilimanjaro sio mkoa ambao utakiwa tuone na udumavu wa akili wala kuwa na utapiamlo. Lakini ukiangalia utapiamlo upo mwingi. Kwa nini? Hakuna elimu. Na ukiangalia bajeti nzima, Mheshimiwa Waziri, hakuna sehemu amesema watawekeza kutoa elimu namna gani wazazi wawape watoto vyakula vyenye kujenga lishe yao, hawaangalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali swala la kutoa matone ya vitamin A nakubaliana nalo, pamoja na kutoa dawa za minyoo, lakini swala kubwa kabisa ni chakula nyumbani. Ukimpa mtoto dawa ya minyoo kama nyumbani alivyokula vyenye vitamini, ataendelea kudumaa tu kwa sababu yamsaidii sana. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa ambapo kwa mkoa wa Tabora tunalima mahindi, tunalima marage, tunalima karanga, tunalima alizeti, vyakula vyote vyenye vitamini vipo. Iweje watu wapate utapiamlo au udumavu wa akili? Kilimanjaro wanalima, Kilimanjaro wanafuga, watu wanakula mayai, maziwa, lakini maziwa yanauzwa, mtoto hanywi. Mayai yanauzwa, mtoto hanywi. Matokeo yake watoto wanadumaa. Tusiliangalie Mheshimiwa Waziri kama swala dogo, ni swala kubwa kweli kweli. Ndio maana tunajua kuwa na taifa la watu ambao hafikiri vizuri, hawawazi vizuri, sio productive, hawezi kudeliver kwa sababu udumavu umeanzia kwenye utoto wake.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Magdalena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa nafasi. Asante.